Zimejawa na furaha na shukrani.
We come to worship you
Tukaja kukuabudu
because you're worthy to be worshipped.
kwa sababu wewe ndio unayefaa kuabudiwa.
There's no God like you in heaven or on earth.
Hamna Mungu mwingine kama wewe mbinguni na hata hapo ulimwenguni.
You know all things,
Unajua kila kitu,
you see all things,
unaona kila kitu,
and you have all the power in heaven and on earth.
na una uweza wote mbinguni na hapo ulimwenguni.
We thank you that you created us.
Tunakushukuru kwamba ulituumba.
We thank you that you are involved in our lives.
Tunakushukuru kwa sababu unahusika katika maisha yetu.
You provided everything we needed to sustain our lives.
Unatupatia chochote tunachohitaji katika maisha yetu.
You have protected us from the powers of Satan and his agents.
Umetulinda kutoka katika nguvu za shetani na wale wanaomtumikia.
Today we are still standing because of your help.
Leo tupo kwa sababu ya msaada wako.
We thank you that you've chosen us to be your children.
Tunakushukuru kwa sababu umetuchagua kuwa wanao.
You've given us a wonderful promise of a good future,
Umetupatia ahadi ya ajabu ya maisha mazuri ya baadaye,
when we shall dwell with you in your kingdom.
pale ambapo tutaishi pamoja nawe katika ufalme wako.
Thank you, dear Father, that you provide everything needed to be prepared for that future.
Asante Baba wetu wa mbinguni kwa sababu unatupatia chochote tunachohitaji ili tuweze kuandaliwa kwa ajili ya maisha hayo baadaye.
You gave us your servants in the church,
Umetupatia watumishi wako katika kanisa.
and we have been taught your ways.
Tumefunzwa njia zako,
We have been prayed for.
tumeombewa,
We have been strengthened.
tumeweza kupatiwa nguvu, na hivyo tunashukuru kwa ajili ya haya yote.
We are so thankful for this. We are also thankful for the brothers and sisters
Tunakushukuru kwa ajili ya kina kaka na dada
in this family of God.
katika familia hii ya Mungu.
We are not lonely because we are with these brothers and sisters.
Sisi si wapweke kwa sababu tunao wote pamoja.
Now we are gathered here.
Na sasa tumekusanyika hapa, tafadhali tupe neno lako
Please give us a word and help us to understand the word in the right way,
na utusaidie kulielewa kwa njia inayofaa,
so that our faith is strengthened,
ili imani yetu iweze kutiwa nguvu na pia tumaini letu liweze kutiwa nguvu na furaha yetu iweze kutiwa nguvu, pia upendo wetu kwa kila mmoja uweze kutiwa nguvu.
our hope is strengthened, our joy is strengthened, and our love for one another is also strengthened. Grant your healing to the sick
Wape uponyaji wale ambao wanaumwa
and comfort to those who are experiencing one way or another of suffering.
na wafariji wanaoteseka kwa njia mbalimbali.
Let our beloved from the beyond
Walia wapenzi wetu kutoka katika miliki za wafu waje hapa wabarikiwe pamoja nasi.
come here and be blessed together with us. For we pray this in Jesus' name.
Naomba haya yote katika jina la Yesu.
Amen. My dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
dear friends and invited guests,
wapendwa marafiki na wageni mlioalikwa,
I am happy to be with you and to convey to you the greetings of Chief Apostle,
na furaha kuwa pamoja nanyi na kuwaletea salamu za upendo za mtume wetu mkuu
to assure you once again that Chief Apostle loves you
na kuhakikishia mara nyingine kwamba mtume mkuu anawapenda na anawaombea.
and he prays for you. The Bible word we have for this divine service comes out of the Gospel according to Mark
Somo letu la Biblia asubuhi ya leo linatoka katika kitabu cha Marko
chapter 7, verse 37.
sura ya 7 mstari wa 37.
It says,
Inasema,
"And they were astonished beyond measure, saying, He has done all things well. He makes both the deaf to hear and the mute to speak."
wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi awafanya wasikie na bubu waseme.
Please be seated. And
Baba wa mbinguni.
A special day today, the day that the Lord has made.
Ni siku ya kipekee leo, siku ambayo Bwana ametupatia.
He has given us this day to bless us.
Ametupatia siku hii ili aweze kutubariki.
Just as the choir sang,
Kama vile ambavyo kwaya imeimba,
we need the blessing of God on this day.
tunahitaji baraka za Mungu siku hii,
And God is more than willing to bless us.
na Mungu anataka kutubariki.
He wants to bless us with spiritual blessings.
Anataka kutubariki na baraka za kiroho,
He also blesses us with natural blessings.
pia kutubariki na baraka za kiasili.
Now we'll go to a Bible word
Sasa turudi kwenye somo letu la Biblia
and hear what God wants to communicate to us through His word.
na tusikie kile ambacho Baba wetu wa mbinguni anataka kuwasilisha kwetu kupitia neno hili.
This Bible word
Neno hili la Biblia
describes the response of the people
inaelezea jinsi ambavyo watu waliitikia
when Jesus healed a man who was deaf and mute.
wakati Yesu alipomponya yule mtu ambaye alikuwa kiziwi na alikuwa bubu.
It says here, they were astonished beyond measure.
Inasema hapa wakashangaa mno kupita kiasi,
And they said, He has done all things well.
na wakasema kwamba ametenda mambo yote vema,
He makes both the deaf to hear
viziwi awafanya wasikie
and the mute to speak.
na bubu waseme.
The whole story begins in verse 32,
Hadithi hii yote inaanzia mstari wa 32
where it says that
pale ambapo inasema kwamba
they brought to him one who was deaf and had an impediment of his speech.
wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi.
So he couldn't speak. There was a man who could not speak properly.
Alikuwa mtu ambaye angeweza kuzungumza vizuri
He had difficulty of hearing.
na alikuwa na changamoto ya kusikia.
It is very strange that when you have difficulty in hearing, you also have difficulty in speaking.
Ni jambo la kutangaza kwamba unapokuwa na changamoto ya kusikia, pia unakuwa na changamoto ya kuongea.
There is a connection.
Kuna muunganisho,
This man he couldn't hear.
na mtu huyu angeweza kusikia,
When he came to speaking, he said he had some difficulty.
na pia kwenye kunena alikuwa na changamoto.
And then they begged Jesus to lay his hands on this man.
Na wakamsihi Yesu amwekelee mikono mtu huyu,
Jesus did not refuse.
naye Yesu hakukataa.
He took the man aside from the multitude.
Akamtenga yule mtu, akamtenga na mkutano faragani,
Then he put his fingers in the man's ears.
na akatia vidole vyake masikioni mwake,
And then he spat.
na hivyo akatema mate,
And then he touched his tongue.
akamguza ulimi,
And then he looked up in heaven,
na hivyo akatazama mbinguni,
sighed in his heart, that's verse 34.
akaungua kwenye moyo wake katika aya 24,
And then said to the man,
na akamwambia yule mtu,
Ephphatha!
Efatha,
That means be opened.
maana yake ni kwamba funguka.
And then verse 35 says,
Na mstari wa 35 unasema
immediately his ears were opened,
mara masikio yake yakafunguka
and the impediment of the tongue was loosed,
na kifungo cha ulimi wake kikalegea,
and he spoke plainly.
na akasema vizuri.
Then verse 37 says, then the people were astonished
Na hivyo mstari wa 37 ukasema kwamba watu wakashangaa,
beyond measure,
wakashangaa mno kupita kiasi,
saying that he has done all things well.
wakinena, ametenda mambo yote vema,
He makes the deaf to hear
viziwi awafanya wasikie
and the mute to speak.
na bubu waseme.
So This was the assessment of the people of the work of Jesus.
Hii ilikuwa tathmini ya watu kwa kazi ya Yesu.
This is how they assessed the work of Jesus.
Hivi ndivyo walitathmini kazi ya Yesu.
They said he has done it well,
Walisema kwamba ameifanya vema
all things.
vitu vyote, mambo yote ameyatenda vema.
He has opened the ears of the deaf,
Amefungua masikio ya yule ambaye alikuwa kiziwi
and he has corrected the one who had difficulty in speech.
na amemsaidia yule bubu ambaye alikuwa na changamoto ya kuongea.
So Jesus had removed the cause of misunderstanding.
Hivyo Yesu akaondoa ule kutoelewana.
You know, when someone has difficulty in speaking,
Unajua, mtu anapokuwa na changamoto ya kuongea,
it is always difficult to communicate with other people.
mawasiliano na watu wengine yanakuwa magumu,
Sometimes the communication creates misunderstandings.
na hivyo hayo mawasiliano, kwa sababu ni magumu, yanaleta kutoelewana.
Let me give you an example.
Nawapa mfano.
That maybe somebody wants to say this
Pengine mtu anataka kusema hivi
in Kiswahili.
kwa Kiswahili,
Nipe kiti mzuri.
"Give me a good chair,"
But because he has a problem with the tongue,
lakini kwa sababu ana changamoto ya ulimi,
when he speaks,
anaponena
what is in his heart
kile ambacho kiko kwenye moyo wake,
is nataka kiti mzuri.
anataka kiti kizuri,
But when he speaks with the mouth,
lakini anapoongea na mdomo,
the tongue twists what he is trying to say,
ulimi unageuza yale maneno ambayo anajaribu kusema,
and then it comes out like this.
alafu inatokea hivi,
Nataka kiti moto.
nataka kiti moto.
So that can cause a misunderstanding,
Kwa hivyo hiyo inaweza kuleta kutoelewana,
because what was in his heart,
kwa sababu kile ambacho kiko kwenye moyo wake
when he spoke out, it came out differently.
aliponena ilitoka tofauti.
He wanted to say, nataka kiti mzuri,
Alikuwa anataka kusema kwamba anataka kiti kizuri,
but it came out with, nataka kiti moto.
lakini maneno yaliyosikika ni kwamba nataka kiti moto,
Then you can find something else is being brought.
na hivyo unapata kwamba kitu tofauti kinaletwa.
So having a difficulty in communication can cause problems.
Hivyo kuwa na changamoto kwenye mawasiliano kunaweza kuleta shida nyingi.
So by healing this man of the problem with the speech,
Hivyo Yesu alipomponya huyu mtu kwenye mazungumzo yake,
he helped him. And he says here in verse 35, his tongue was loosed,
alimsaidia, na inasema hapa katika mstari wa 35 kwamba kifungu cha ulimi wake kikalegea
and he spoke plainly.
na akasema vizuri.
So now you could understand what he was saying
Na hivyo sasa ungeweza kuelewa kile ambacho alikuwa anasema kwa njia nzuri.
in a clear way. It also happens even when you can't hear correctly.
Inakuwa hivyo hivyo wakati huwezi kusikia vizuri.
You can take another example, which is not a very nice one.
Unaweza kuwapa mfano mwingine ambao sio mzuri sana,
When you can't hear correctly.
wakati ambapo hauwezi kusikia vizuri.
When I say Zakaria,
Ninaposema Zakaria,
you can hear it like this.
unaweza kuisikia hivi,
Analia.
analia,
Because of the difficulty in hearing.
kwa sababu ya changamoto ya kusikia.
But now when it is when you are deaf, you can't hear anything completely.
Lakini sasa unapokuwa kiziwi, huwezi kusikia chochote.
So it's more difficult to use sign language
Hivyo inalazimisha watu kutumia lugha ya ishara
that you may understand what is being said.
ili uweze kuelewa anachokisema.
So you can see Jesus, by healing this man, he has solved a big problem.
Kwa hivyo unaweza kuona kwamba wakati Yesu alipomponya huyu mtu aliweza kusuluhisha shida kubwa sana.
They said, the people here,
Watu hapo walisema
he has done all things well.
ametenda mambo yote vema,
He has made the deaf to hear
viziwi awafanya wasikie
and the mute Well, isn't it?
Hivyo walitathmini vizuri, si ndio?
They looked at what Jesus did and they made an assessment, and you can see they did a good assessment.
Waliangalia kile ambacho Yesu alifanya, wakatathmini na wakaweza kutoa matokeo yao.
But then later on, they also killed him.
Lakini baadaye walimuua.
Now it's more than 2,000 years later
Hivi sasa ni zaidi ya miaka 2000 ambayo imepita
since the time when Jesus was here on earth,
kutoka wakati ambapo Yesu alikuwa hapo ulimwenguni,
and we can also make an assessment of the work of Jesus.
na pia sisi tunaweza kutathmini kazi ambayo Yesu alifanya,
But we can make a better assessment than these people
lakini sisi tunaweza kuiona vizuri kuliko watu hao,
because we have the advantage of information.
kwa sababu sisi tuna habari,
We have more information than they have.
tuna habari nyingi kuliko waliokuwa nayo.
We have the Old Testament.
Tuna Agano la Kale,
We have the Gospels where the story of Jesus is written.
tuna Injili pale ambapo hadithi ya Yesu imeandikwa,
And we have the testimonies of the apostles who were with Jesus.
na pia tuna shuhuda za mitume ambao walikuwa na Yesu.
So when we make an assessment of the work of Jesus, we can make a better assessment.
Hivyo tunapotathmini kazi ya Yesu Kristo tunaweza kuifanya vizuri zaidi,
Because we see it all the way from the beginning in the Old Testament through to the book of Revelation.
kwa sababu tunaweza kuiona kutoka mwanzo mpaka kwenye kitabu cha Ufunuo,
And we can say
na tunaweza kusema
in our assessment
katika tathmini yetu
that Jesus Christ is the Messiah.
kwamba Yesu Kristo ndiye Mesia.
He is the one that the prophet Isaiah spoke about.
Yeye ndiye yule ambaye nabii Isaya alizungumzia.
In Isaiah 35 from verse 4 to 5.
Isaya 35 mstari wa 4 mpaka wa 5.
When he was speaking about Jesus, the Messiah,
Alipokuwa anamzungumzia Yesu Mesia,
he said he will open the ears of the deaf,
alisema kwamba atafungua masikio ya viziwi,
he will open the eyes of those who can't see,
atafungua macho ya wale ambao hawawezi kuona,
he will make those who can't speak to speak.
na pia Mungu atawafanya waweze kusema.
When we read that in Isaiah, now you can connect this to Jesus.
Kwa hivyo tunaposoma hilo katika kitabu cha Isaya tunaweza kuliunganisha na Yesu.
So our assessment is better than those people.
Kwa hivyo tathmini yetu ni nzuri zaidi kuliko yao.
We can assess it that he is the Messiah
Hivyo sisi tunaweza kujua kwamba yeye ndiye Mesia
and he is the Son of God.
na yeye ni mwana wa Mungu.
He was involved at the beginning
Alihusika kutoka mwanzo,
when God said, let us create man in our own image.
wakati Mungu aliposema kwamba tumuumbe mwanadamu katika mfano wetu,
And after they had done the creation,
na baada ya kufanya ya uumbaji
they said everything was good.
walisema kwamba kila kitu kilikuwa kizuri.
We can see that because we look at the story of Jesus,
Tunaweza kuona hivyo kwa sababu tunaangalia hadithi ya Yesu.
we can see that he raised the dead,
Tunaweza kuona kwamba alifufua wafu,
he healed those who were lame,
aliponya wale ambao walikuwa wamelemaa, alifungua macho ya wengi, masikio,
he opened the eyes, the ears, those who couldn't speak, he made them to speak.
wale ambao hawangeweza kuongea akawafanya kuweza kuongea.
So he has creative power.
Hivyo ana uwezo wa kuumba,
And we can say with confidence that Jesus Christ is the Son of God.
na tunaweza kusema kwa ujasiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu
And he has done everything well
na ametenda kila kitu vyema kwa ukamilifu.
with perfection. Now let's look a little bit more into what Jesus has done
Tuangalie ndani zaidi kile ambacho Yesu alifanya.
before we can make the final conclusion that he has done everything well.
Kabla ya kumaliza, tunasema kwamba amefanya vizuri.
He has done everything that was prophesied about him.
Alifanya chochote ambacho manabii walikuwa wametabiri.
First, he lived a perfect life.
Kwanza, aliishi maisha makamilifu.
He obeyed God and did not sin.
Alimtii Mungu na hakutenda dhambi.
When he went into the wilderness after his baptism in the Holy Spirit,
Alipoenda jangwani baada ya ubatizo wake kupitia Roho Mtakatifu,
for 40 days and 40 nights,
siku 40 na usiku 40,
the devil visited him.
Shetani alimtembelea na akamjaribu,
and tempted him, but he did not sin even once.
lakini hakutenda dhambi hata mara moja.
He lived a perfect life.
Aliishi maisha makamilifu.
And we read that in the Gospels.
Tunasoma hayo katika vitabu vya Injili.
Jesus always made the right decisions.
Yesu kila wakati alifanya maamuzi yanayofaa.
When he was supposed to go to Jerusalem, he went to Jerusalem.
Wakati ambapo alihitajika kwenda Yerusalemu, alienda.
When he was supposed to delay to go to Jerusalem, he delayed to go to Jerusalem.
Ilipohitajika kukawia kwenda Yerusalemu, alikawia.
So he always made the right decisions.
Hivyo kila wakati alifanya maamuzi yanayofaa.
And when he was challenged,
Na wakati alipojaribiwa,
he always had the right answers.
kila wakati alikuwa na majibu sahihi.
For example, in Luke chapter 15,
Kwa mfano, katika Luka 15, wakati watu walimjia na wakamuuliza,
when people came to him and they asked him, "What are you doing with the sinners?
unafanya nini na watenda dhambi?
You are eating with them and allowing them to come close to you.
Unakula nao na unawakubalia kuwa karibu nao.
Why are you doing this?"
Kwa nini unafanya hivi?
Answered the Pharisees,
Aliwajibu hao Mafarisayo
using three parables.
akitumia mifano mitatu.
First one, he said, if a man has 100 sheep,
Kwanza alisema, kama mtu ana kondoo 100
and then in the evening, when he's returning home, he finds there are 99.
na jioni anaporudi nyumbani apate kwamba ni 99, mmoja amepotea,
One has disappeared. He will leave the 99
atawaacha hao 99
and go after one.
na aende kumtafuta yule mmoja,
And he will look for this one
na atamtafuta huyu mmoja mpaka ampate.
till he finds him. When he brings him back, he will be carrying him on his shoulders
Akimrudisha nyumbani, atakuwa amembeba mabegani na atafurahi,
and rejoicing. And then he will invite his friends.
na hivyo atawaalika marafiki wake na watasherehekea pamoja,
They will celebrate together, saying, "My sheep was lost,
akisema kwamba kondoo wangu alikuwa amepotea,
and now is found."
lakini sasa nimempata.
That was the first parable.
Huo ulikuwa mfano wa kwanza.
He gave it as an answer
Alitoa kama jibu
to those who asked him, "Why are you mixing with sinners?"
kwa wale ambao walimuuliza kwa nini unachanganyika na watenda dhambi.
Then he gave them another parable.
Akawapatia mfano mwingine, akasema
Saying, if a woman has 10 coins,
kwamba kama mwanamke ana shilingi 10, sarafu 10,
I don't know why it said a woman, why it was a woman, but he said if a woman has 10 coins,
sijui ni kwa nini alikuwa mwanamke, lakini alisema kama mtu ana sarafu 10, mwanamke
the woman, and then one gets lost.
na moja ipotee.
He said this woman will turn the house upside down,
Nasema mwanamke huyu ataitafuta kila mahali kwenye nyumba, ataangua kila kitu, atafagia kila mahali
move everything, sweep everywhere, looking for one shilling.
mpaka aipate.
When she finds it, she calls her friends and neighbors,
Akiipata anaita marafiki wake na majirani
says, "Come and rejoice with me.
na nawaambia, njooni tufurahi pamoja,
I have found my 1 shilling that was lost."
nimepata sarafu yangu ambayo ilikuwa imepotea.
That again was part of the answer he gave to those who asked him, "What are you doing with sinners?"
Hiyo ilikuwa pia sehemu ya jibu ambao kwa wale ambao walimuuliza unafanya nini na watenda dhambi, akawapatia ya tatu,
Then he gave them a third one. The story of the prodigal son.
mfano wa yule mwana mpotevu.
You all know the story.
Unajua hadithi hiyo kwamba kuna mtu aliyekuwa na vijana wawili.
The man had two sons. The young one came and said, "Father, I want to get my inheritance."
Yule mdogo akaja akasema, baba, nataka urithi wangu.
The father gave him.
Baba akampatia.
After a few days, he went away.
Baada ya siku chache akaondoka, na safarini alitumia kila kitu mpaka akaishiwa,
And on his journey, he spent everything till he was needy. Then he got a job
na hivyo kule akapata kazi katika hiyo nchi ya nje.
in a foreign country. What was the job?
Kazi ilikuwa gani?
Looking after pigs.
Kutunza nguruwe.
Wasn't a very good job.
Haikuwa kazi nzuri sana,
He was so hungry.
lakini alikuwa na njaa sana.
Sometimes even desired to eat what the pigs were eating.
Wakati mwingine pia alikuwa anatamani kula kile chakula ambacho nguruwe alikuwa anakula, kwa sababu hakuna aliyempatia chakula.
No one gave him anything. In the end, he decided to come back to his father.
Mwisho akaamua kurudi kwa babake,
He said, I'll be better off at my father's house,
akasema itakuwa vizuri zaidi kule kwa babangu,
even if I'm just a servant.
hata kama nitakuwa tu mfanyakazi wake.
He came back home.
Akarudi nyumbani.
And his father, seeing him from far,
Baba akamuona kutoka mbali, akaenda kumpokea
went to receive him and made a big celebration for him.
na akaandaa sherehe kubwa kwa ajili yake.
Three parables as an answer to one question.
Mifano mitatu kama jibu kwa swali moja:
What are you doing with sinners?
unafanya nini na watenda dhambi?
So Jesus always has the right answers.
Hivyo Yesu kila wakati alikuwa na jibu sahihi.
Sometimes the questions that he was asked
Wakati mwingine maswali ambayo aliulizwa
were supposed to be traps to catch him.
yalikuwa yanamtega ili waweze kumpata.
But one time they came to him in the story in Matthew 22.
Wakati mmoja walikuja katika hadithi ambayo iko katika Mathayo 22, wakamuuliza,
They asked him, is it right to pay taxes to Caesar?
je, inafaa kulipa kodi kwa serikali, kwa Sisa?
And he thought about it for some time
Akaifikiria kwa muda
and realized that this is not a question.
na akatambua kwamba hii sio swali, hawa wananijaribu.
This is a test. So he said, okay, bring a coin.
Hivyo akaomba akampatie sarafu moja, wakaileta.
And they brought a coin. And they asked, whose head is this?
Akauliza, hii picha hapa ni ya nani?
He said, it is Caesar's head.
Wakasema ni kichwa cha Sisa.
Now give to Caesar what belongs to Caesar.
Wakasema kwamba mpatieni kile ambacho ni chake,
Give to Caesar what belongs to Caesar.
mpatieni Sisa kile ambacho ni chake.
And there are many other places where they try to catch him,
Na kuna sehemu nyingi ambazo walijaribu kumtega,
but he always had the right answer.
lakini kila wakati alikuwa na jibu sahihi.
Because Jesus lived a perfect life.
Ni kwa sababu Yesu aliishi maisha makamilifu.
Every attempt to get him to sin failed.
Kila wakati walipomjaribu kutenda dhambi walishindwa.
He did everything well.
Alifanya kila kitu vizuri,
He also gave a perfect sacrifice.
na pia alitoa dhabihu kamilifu.
His sacrifice applies to all human beings.
Dhabihu yake ni kwa ajili ya wanadamu wote.
If anyone believes,
Kama yeyote anaamini,
the sacrifice of Jesus will help him.
dhabihu ya Yesu itamsaidia,
And this sacrifice is valid eternally.
na dhabihu hii ya umilele wote.
You see, Jesus, his work has been good.
Hivyo tunaona kwamba Yesu kazi yake ilikuwa nzuri,
Then he gained a perfect victory.
na hivyo akapata ushindi mkamilifu.
He didn't just fight with Satan,
Hakupigana tu na shetani,
but he completely destroyed the powers of Satan.
lakini alimaliza kabisa nguvu za shetani.
And now Satan cannot block God's work of salvation,
Na hivi sasa shetani hawezi kuzuia kazi ya Mungu ya wokovu,
because Jesus has completely demolished his work.
kwa sababu Yesu ameimaliza kabisa kazi yake.
He offers perfect salvation.
Anatupatia wokovu kamilifu,
He saves our body, soul, and spirit.
anaokoa miili yetu, nafsi na roho,
And he works in us in a perfect way.
na anafanya kazi ndani yetu kwa njia kamilifu.
He doesn't force us to do anything,
Hatulazimishi kufanya chochote,
but he just provokes us
lakini kila wakati anatuonyesha la kufanya.
do good.
Fanya kitu kizuri,
And we are able to do what he provokes us to do.
na hivyo tunaweza kufanya kile ambacho anahitaji kufanya
Through the activity of the Holy Spirit who works in us,
kupitia kazi ya Roho Mtakatifu anayefanya kazi ndani yetu.
we can do good and please our Heavenly Father.
Tunaweza kufanya vyema na kumpendeza Baba wetu wa mbinguni.
And the last point, he grants perfect justice.
Na pointi ya mwisho, yeye anapeana haki kamilifu.
He makes it possible that on the day of judgment,
Anawezesha kwamba siku ya hukumu
no one will say, I never heard the gospel.
hakuna atakayesema kwamba sijawahi kusikia Injili.
So even in the realms of the departed today, they hear about Jesus.
Hivyo hata katika miji za watu leo wanasikia neno la Yesu,
And on the day of judgment, everybody will come there
na siku ya hukumu kila mmoja atakuja pale na wataulizwa,
and they'll be asked, did you hear about the good news?
je, ulisikia Injili njema?
Did you hear of salvation by grace?
Je, ulisikia kuhusu wokovu Kupitia neema,
That is justice that is perfect.
hiyo ni haki ambayo ni kamilifu.
You know, sometimes this is a problem for some people.
Najua wakati mwingine hii inakuwa shida kwa watu wengine, wanasema kwamba tunaenda mbinguni,
They say, we are going to heaven, but those who died without hearing about Jesus, God will take care somehow.
lakini wale ambao walikufa kabla ya kumsikia Yesu, Mungu atajua la kufanya.
Yes, God will take care of them,
Ni kweli Mungu atajua kile ambacho atawafanyia, lakini kupitia Yesu Kristo.
but through Jesus Christ. Jesus Christ is the only way to the Father,
Yesu Kristo ndiyo njia pekee kwenda kwa Baba,
and there is no other way.
na hakuna njia nyingine.
No one will bring himself in heaven by his own works,
Hakuna mtu anaweza kujipeleka mbinguni kwa kazi yake,
but by the work of Jesus,
lakini kupitia kazi ya Yesu
all will come to the kingdom of God.
wote watakuja katika ufalme wa Mungu.
Those who believe in Jesus
Wale wanaomwamini Yesu
will enter into God's kingdom,
wataingia katika ufalme wa Mungu
and they dwell with God forever in this new creation.
na wataishi na Mungu katika milele wote katika uumbaji wake mpya.
So we conclude
Hivyo akimalizia,
that Jesus has done everything well.
Yesu amefanya kila kitu vema,
He has opened the ears of those who couldn't hear,
amefungua masikio ya viziwi
and he has made it possible. He corrected the speech of those who couldn't speak properly.
na pia amewawezesha wale ambao wataweza bubu kuweza kuongea.
Let us believe in him.
Tumwamini, tumfuate, tumwamini, na pale inapohitajika
Let us follow him. Let us trust him. And where necessary, let us make a new beginning.
tuwe na mwanzo mpya,
Ask him to cleanse us of our sins,
tumuulize aweze kututakasa dhambi zetu, kwamba tuwe na mwanzo mpya
that we have a new beginning. Then love him with all our hearts.
na tumpende kwa moyo wetu wote.
When you love Jesus, the Bible says,
Tukimpenda Yesu, Biblia inasema
all things will work for your good.
mambo yote yatafanyika, yatafanya kazi kwa wema wako.
All things work together for good for those who love God,
Mambo yote yanakuwa yanafanya kazi kwa wema wa wale ambao wanampenda Mungu, wale ambao wameitwa kwa kazi yake.
who are called for his purpose. Let us follow Jesus.
Tumfuate Yesu.
He is the perfect one, and he has done everything perfectly.
Yeye ndiye aliye mkamilifu na ametenda kila kitu kwa ukamilifu.
Amen. The choir will sing a song,
Kwaya itaimba,
and then I have some visitors here.
na hapa nina wageni.
I try to call as many as possible, but I can't call everybody.
Najaribu kuwaita wale ambao ninaweza, lakini siwezi kumuita kila mtu.
So I'll start with Joseph Mwaniki from Nairobi.
Hivyo nitaanza na Mtume Mwaniki kutoka Nairobi,
Please come and serve. Choir can sing.
aje na wewe kwaya.
Yesu anatuongoza.
My very dear brothers and sisters in Christ,
Wapendwa akina kaka na dada katika Kristo,
our God is so gracious.
Mungu wetu ni wa neema,
And Jesus demonstrated how God is.
Na Yesu aliweza kuonyesha jinsi ambavyo Mungu yupo
The way the story has been given of this man who had a problem,
kupitia hii hadithi ambayo tumepewa kuhusu huyu mtu aliyekuwa na changamoto hii.
he could not hear or speak well.
Alikuwa kiziwi na hangeweza kuongea vizuri,
And Jesus did care to him and he opened the way for him to speak and to hear.
na Yesu akamwezesha kusikia na kuongea.
Now, my sister Apostle told us these people, they gave a good overview of what Jesus did.
Mtume wetu wa wilaya ametuambia kwamba hawa watu waliweza kutathmini kazi yake Yesu vizuri,
But later, they killed him.
lakini baadaye walimuua.
You see?
Unaona,
They only observed that case, but they did not know Jesus anymore.
waliweza kuyaona hayo yote, lakini hawakumwamini Yesu.
Now, my dear brothers and sisters,
Sasa wapendwa akina kaka na dada,
there is a song we sing.
kuna wimbo ambao tunaimba,
Nataka kumjua Yesu
I want to know Jesus,
na nimfahamu vizuri,
I want to know him more and more,
upendo wake na wokovu wake.
and his love and his salvation.
So when the visitor told us, we are different from those people.
Wakati mtume wa wilaya alituambia kwamba sisi ni tofauti na hao watu wa zama zile,
We have the Old Testament and New Testament.
na Agano la Kale na Agano Jipya,
We know Jesus.
tunamjua Yesu.
Now the Bible says, let us be imitators of Christ.
Na maandiko matakatifu yanasema kwamba Yesu Kristo aweze kuwa mfano wetu.
And then we have been told many things that he did which were good.
Tumeambiwa mambo mengi ambayo alifanya na yalikuwa mazuri.
He sacrificed himself for salvation.
Alijitoa kama dhabihu kwa ajili ya wokovu wetu.
He was tempted and he overcame sin.
Alijaribiwa na alishinda dhambi.
So my dear brothers and sisters,
Hivyo wapendwa akina kaka na dada,
then it is our prayer continue to know Jesus more,
ni maombi yetu kwamba tuweze kuzidi kumfahamu Yesu,
but more so, we be like him.
lakini zaidi tuwe kama yeye.
The way he lived his life,
Jinsi ambavyo aliishi maisha yake,
he obeyed God's will.
alitii Mungu,
When it comes to temptation, he overcame sin.
dhambi, alishinda dhambi.
So for us, is that we desire to be like Jesus more by the way we do and the way we live.
Hivyo inafaa kuwa mapenzi yetu kuwa kama Yesu kupitia jinsi ambavyo tunaishi na tunaongea.
If we do that, if we love Jesus,
Tukifanya hivyo na kumpenda Yesu,
then for sure we would like to be like him.
kwa kweli tutataka kuwa kama yeye.
In one school,
Kwenye shule moja
there were boys who loved volleyball.
kuna vijana ambao walikuwa wanapenda sana mpira wa mikono.
They imitated the teacher because the teacher used to walk like this.
Walimuiga mwalimu kwa jinsi ambavyo alikuwa anatembea.
The teacher who was the coach used to walk like this.
Yule mwalimu alikuwa anawafundisha jinsi ambavyo alikuwa anatembea.
Then the boys who loved the volleyball,
Hivyo waliopenda mpira ule,
now the boys stand to walk like the teacher this way.
na wao wakaanza kutembea kama mwalimu hivi,
Without knowing, they loved the teacher, so they imitated the teacher.
bila kujua kwamba wanampenda mwalimu, wakamuiga vile alivyokuwa anafanya.
Now let us love Jesus more and imitate him more.
Tuweze kumpenda Yesu zaidi na kumuige zaidi,
For he did everything for our salvation.
kwa sababu alifanya kila kitu kwa ajili ya wokovu wetu.
Amen.
Now the Apostle Mtinda can rest.
Sasa Mtume Mtinda anaweza kupumzika.
I invite Apostle Deuly to come and serve.
Tutamwalika Mtume Deuly aweze kuja kutuhudumia.
God bless you very much.
Bwana ni mchungaji wangu.
Waza jambo lingine, lakini akatokea lingine. Leo mimi kuona kwamba tuna mtume wa wilaya, tuna mitume wengi, nilipumzika nikasema kwamba leo napumzika kwa sababu mitume wako wengi, lakini kumbe mtume wa wilaya bado kuna mjaribu hapa kwingine. Ni vizuri, ni vyema, kwa sababu na hata tuna nafasi namna hii ya kuwa mahali hapa kusikia maneno haya ambayo siku ya leo mtume wetu wa wilaya ametufundisha juu ya yule mtu ambaye alikuwa kiziwi na akawa bubu. Tunaona jinsi gani Yesu alivyokuwa ametenda muujiza kwa ajili ya mtu. Tunaposema habari ya muujiza, wale watu walifurahi wakaona kwamba Yesu ametenda jambo jema la kumponya yule mtu na kumsaidia yule mtu. Wakati mwingi tunapoongea habari ya uponyaji, watu wengi wanaona kama ni jambo jema. Nakumbuka miaka iliyopita, kama miaka 30 iliyopita, nilikuwa nikifanya kazi kwa sehemu za Mpwapwa, tukaenda kwenye ibada moja. Sasa wakati ule ilikuwa tunapoelekea mkono wanapanga mstari mrefu, kisha unamuuliza kila mmoja, unakubali? Ndio. Unakubali? Ndio. Unakubali? Ndio. Wote. Basi nikaanza kuuliza kila mmoja, unakubali? Unakubali? Nikafika kwa mtu mmoja, kabla sijamuuliza nikaona watu wote wananiangalia, kundi zima sasa kama wananiangalia kwa hamu kubwa, waitaka kujua kama nini kinachoendelea. Sasa nikashangaa inakuwaje? Baadaye nikamuuliza mtu mmoja, unakubali? Akasema ndio. Nikashangaa ni nini kilichotokea. Watu wote wakawekea miguu hapo. Kumbe yule mtu alikuwa ni bubu, hajaongea. Sasa hivi ni mara ya kwanza kuongea ndio au kusikia ndio. Ilikuwa mshangao wa ajabu. Baadaye akaendelea kuongea, lakini baada ya mwezi mmoja tena sauti ikawa imekauka, alikuwa hajawahi kuongea. Lakini nilijifunza kitu kimoja kwamba Mungu kwa kutumia Yesu Kristo kwa maneno yake anaweza kufanya muujiza mkubwa. Hapa muujiza unatendeka kwa Yesu Kristo kwa ajili ya yule mtu. Mimi naweza nikasema hata mimi na wewe siku ya leo tumepata kuona. Sijui kama hujapona mwenzangu, lakini mimi nimepata kuona. Hata mtume wa wilaya alipokuwa amesema neno lile Efata, nikawa nimesema mtume wa wilaya kuna akaona hapa Efata hapa ndani zetu au ni nini? Maana hapa kuna Efata na zetu. Lakini Efata sio kama nini? Funguka. Sivyo? Je, hujafunguka? Kena kaka na kena dada hamjafunguka? Kama hujafunguka una kasoro. Kwa sababu mimi nataka niwaambie kwa maneno ya mtume wa siku ya leo yamenifungua mambo mengi. Na ndicho ninachomuomba Mungu kila nikienda kwenye ibada yoyote, angalau nifunguliwe jambo fulani ambalo nilikuwa sielewi niweze kuelewa. Ndio faida ya kwenda kanisani, angalau umejifunza kitu fulani kitu. Tumeambiwa kwamba tumfuate Yesu Kristo. Tukimfuata Yesu Kristo ukamilifu unapatikana. Tukiacha kumfuata Yesu Kristo na watu watakuwa tumeenda sehemu. Na unajua, na watu wengi wakati wa sasa wanaacha imani ya kweli kwa sababu ya kutokufuata kwa ukamilifu yale ambayo wanafundishwa, yale ambayo wanasikia. Tumeambiwa mtume wetu wa wilaya kwamba sisi tuna bahati ya neema, kuna agano jipya, agano la kale, kuna agano jipya. Hayo yote tumepewa sisi tujifunze wakati wetu, na wakati mwingine tunadharau maneno haya, au mwingine kubakia kwenye agano la kale amebakia hapo hapo tu, hata akiwa ambiwa habadiliki, habadiliki, yuko vile vile tu, anaendelea pale pale. Wapendwa kina kaka, kina dada, tunaishi kwenye kipindi ambacho inabidi tuwe na hekima, tumuombe Mungu Roho wake atulie kwa hekima. Saa zingine badala ya kuruhusu Roho atende kazi kupitia kwetu, tunaruhusu roho mwingine wa mawazo yetu, jinsi tunavyowaza sisi, jinsi ninavyowaza mimi, lakini sivyo Yesu anavyofikiria, sivyo ambavyo mtume yeye alifanya. Nimejifunza kitu hicho. Saa zingine hata mimi huwa pia kuna kipindi nasema kwamba kama mtume mmoja alivyotoa mfano wa yule mwalimu, hata kutembea kama mwalimu, afanye kama mwalimu. Saa zingine hata mimi nawaza sasa kwamba angalau ninyi mtume wa wilaya jinsi anavyofanya, ingawa sitafikia ukamilifu ule aliokuwa nao, sitafikia hali anayofanya, lakini angalau ninyi. Siku moja mtoto wangu alikwenda kwa wanaonyoa, akasema naomba ninyoe kama mjukuu, akasema ninyoe kama baba. Sasa yule kinyozi akaanza kuwa ninyoe kama babu yako, akasema ndio, maana babu hapa hana nywele, nywele zipo kwa naomba ninyoe kama babu. Akasema hiyo haiwezekani.
Babu yako inatokea hivyo hivyo, wewe itabidi tu nikunyoe hizi nywele zote. Lakini kama babu, kama utanyoa kama babu, ina maana kwamba hujui kunyoa. Hapana, kinyozi anajua kunyoa, lakini hawezi kunyoa kama babu. Na sisi tunataka tufanane Yesu. Kama ulivyokuja kuwa unasema, ninataka kufanana na Yesu. Ninataka kufanana na mtume wetu wa wilaya. Ninataka kufanana na mtume wetu wa baraka. Saa zingine chombo chako cha baraka anapokuambia jambo linasema, kwani anajua nini huyu? Hajui kitu bwana. Mimi najua zaidi. Sasa hiyo nafikia kwenye mawazo nasema, kwani amesoma huyu? Hajasoma. Kwa hiyo unapokuwa umesoma, saa nyingine unafanya Roho Mtakatifu asifanye kazi. Unaona kwamba unaongozwa na roho uliyokuwa naye kwa sababu ya elimu uliyoipata, labda kwa maarifa uliyoyapata. Kumbe tunataka tufuate Yesu Kristo. Kwa mimi leo napenda nifuate Yesu Kristo kupitia kwa mtume wangu wa wilaya, kupitia kwa mtume wetu mkuu. Hapo ndipo kwenye ukamilifu. Hapo ndipo ukamilifu unapopatikana, kufuata wale waliokuwa mbele yetu, maana hao ndio watakaotuongoza katika jukwaa la kweli. Hao ndio ambao ndugu zangu wapendwa wanasukuma na Roho Mtakatifu ili ifundishwe mambo ya kimbinguni. Kwa hiyo leo neno hili Efatha limenisaidia kwamba funguka. Leo nimefunguka, na wewe si kama utafunguka. Ninaomba Mungu akusaidie wewe ufunguke, ya kwamba tuko kwenye imani ya kweli isiyo ya mashaka. Watu wanaacha imani ya kweli ya kanisa ya mitume ya kweli kwa sababu ya mashaka, hawafunguki, hawajafunguka, bado wako kwenye mashaka mashaka, bado wako kwenye giza giza. Sasa leo kwa maneno ya leo kutoka wilaya, naomba tufunguke sote, tujue injili ya kweli ya kanisa letu. Tukifunguka sote, basi ukamilifu utaonekana. Bwana awabariki sana. Amen.
The choir can sing another song.
Kwaya inaweza kuimba wimbo mwingine
Apostle Mateo will serve.
na Mtume Mateo ataweza kutuongoza,
And then after that, Igonda.
na baada yake Mtume Igonda.
Heri wenye moyo safi.
Asante sana. Wapendwa wangu, kaka zangu na dada zangu na wote mwalikwa katika ibada hii ya mtume wetu wa wilaya. Leo ujumbe wetu tuweza kupokea, naamini kila mmoja ameweza kukumbuka katika maisha yake. Ujumbe wetu umeweza kutuelekeza juu ya mtu aliyekuwa katika matatizo ya kutosikia pia na kutosema. Nafikiri hilo jambo lilikuwa kwake ni gumu, lakini alipofunguka akapata kusema, akapata kusikia, naamini alifurahi. Nasi kama watoto wa Mungu, kinachopaswa zaidi ni kukua kiimani. Tukikua kiimani, tukayaishi haya ambayo tuelekeza mjumbe wa Kristo, inawezekana wewe ukawa na tatizo lingine tofauti na kutosikia au kutosema, lakini unapojikabidhi, unapokuwa mpole na mnyenyekevu, Bwana atakuponya. Kama ilivyoenda kumponya huyu ambaye alikuwa hasikii, alikuwa hawezi kusema. Kwa hiyo kile kisichowezekana kwa binadamu, kwa Mungu kinawezekana.
Kumbe ni kila mtoto wa Mungu kufanya wajibu wake, wewe kama mtoto wa Mungu kuyaishi kama Yesu alivyosema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Tukiyafuata mafundisho haya tukayaishi zaidi, tutaweza kukua kiroho na tukashinda majaribu. Kwa hiyo kinachopaswa watoto wa Mungu, kaka zangu na dada zangu, ni kila mmoja kuweza kuwa na imani iliyo thabiti. Ukiwa na imani iliyo thabiti, hakuna jambo linaloweza kukurudisha wala kukatisha tamaa. Kinachopaswa ni kuchunga Mungu, kwa sababu Yesu ukiangalia, yeye alisema ni mkutano mnyenyekevu, alikutana watu wenye dhambi. Lengo lake ni nini? Kutoka mbinguni kuja duniani, alikuwa akikuja kuokoa watu wenye dhambi. Kwa hiyo ili waponye katika kile walichokuwa wanaishi katika mambo yasiyostahili. Nasi kama watoto wa Mungu, kinachotakiwa tuweze kuwa nuru kwa watu wengine ambao hawajaamini imani, waone matendo yetu, waone mwenendo wetu, hakika watu wengi wataokoka, watu wengine wataponywa kama alivyoenda kuponywa huyo ambaye kwa hasikii wala hawezi kusema. Kwa hiyo basi leo mimi sio mwalimu wapendwa, niombe tu yale yote tunaweza kuyapokea tuyatendee kazi. Mungu awabariki sana. Amen.
Wapendwa wangu, akina kaka na dada, tumesikia mengi kupitia mtume wetu wa wilaya, na ni siku njema ambayo Baba wetu wa mbinguni ametujalia nasi tuweze kuifikia siku hii na tuweze kuiona. Wakati mwingine mtume wetu wa wilaya ni vigumu siwezi kuongelea mengi, lakini nimechukua zile pointi ndogo tu ambazo amezigusia, hasa akisema kwamba Biblia hii sisi ambao tunaishi leo ilitakuwa tuweze kuwa ni waelewa zaidi kuliko hata wenzetu wale Wayahudi, kwa sababu sisi kupitia Biblia hii kuanzia Agano la Kale mpaka huko Agano Jipya kwenye Ufunuo tumejifunza matukio mengi sana kupitia manabii, aidha yaliyo mabaya, aidha yaliyo mazuri, kupitia manabii mpaka Yesu Kristo, mpaka nyaraka za mitume. Kwa hiyo tumeweza kuona mambo mengi sana hata yale ambayo Yesu Kristo aliweza kuyafanya. Kwa hiyo ilitakuwa sisi imani yetu izidi imani ya Wayahudi, itakuwa imani yetu izidi wale wenzetu wa kale, kwa sababu sisi tumejifunza yale makosa walioyafanya na tumejifunza hata mazuri walioyafanya kupitia Biblia hii. Wakati mwingine mtume wetu wa wilaya ametukumbusha juu ya mwenzetu ambaye alikuwa bubu alafu tena hasikii. Wakati mwingine tukilirudisha tena kwa upande mwingine, wakati mwingine Yesu alisema nimekuja ili wanaosikia, wanaoona waone na wasioona wawe vipofu. Na inawezekana alikadhalika sisi tuko hapa, lakini je, tunasikia? Hata kama tunasikia, lakini kumbe labda hatusikii. Nakumbuka wakati mwingine utakuta wakati wa mama zetu wanaotulea, utakuta anasema huyu mtoto hasikii. Sio kwamba hasikii, ila hayashiki maagizo ya baba yake na mama yake. Anasikia sana, anajifanya yanaingia huku yanatoka huku, hashiki maagizo ya wazazi wake. Mamake anasema huyu mtoto hasikii, lakini kweli hasikii, anasikia sana, ila hafuati maagizo. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukawa tuko hapa tunasikia, lakini kama hatuwezi kuishi kulingana na injili ya Yesu, basi ina maana sisi hatusikii. Na kama hatuwezi kutangaza habari za Yesu, ina maana sisi tumekuwa ni bubu na hatuwezi kutangaza habari ya imani hii. Na Baba yetu wa mbinguni ametuagiza tuifanye kazi hii ya kunena, kuagiza watu habari za Yesu, na kwamba Yesu atafanya nini? Atarudi. Tujiandae. Mungu abariki neno lake. Amina.
I think the translator was thinking that he will escape, but he will not escape.
Nafikiria kwamba mkalimani alikuwa anafikiri kwamba atakwepa, lakini hawezi.
So the choir can sing a song,
Hivyo kwaya inaweza kuimba wimbo
Mtinda can also sing. It is so easy.
na Mtume Mtinda.
Bwana uniongoze.
Wapendwa akina kaka na dada katika Kristo, wageni wetu na marafiki wetu, ninao furaha kuweza kujumuika pamoja nanyi katika ibada hii takatifu. Kwa kweli, kama vile amesema mtume wetu wa wilaya, nilikuwa nimefurahi sana kwamba nimekwepa, lakini mapenzi yake Mungu ni kwamba nami niweze kuchangia kidogo.
Mwambie atapiga baadaye, sawa? Mwambie atapiga baadaye nyimbo ya mwisho.
Tumeweza kusikia jinsi ambavyo Yesu Kristo alitumika alipokuwa hapo ulimwenguni, na alipokuwa hapa zama zile, wanadamu waliomsikiliza, walioona kile ambacho ameweza kufanya, waliweza kutathmini na kusema kwamba mambo yote ameyatenda mema, kwamba viziwi wamesikia na bubu wamesema. Lakini jambo la ajabu ni kwamba hilo liliishia tu hapo. Nasi leo tunaishi, tumesikia mengi kuhusu Yesu, pengine hatujaweza kuona miujiza kama ile ambayo wale watu waliona, na ndiyo sababu siku hizi wengi bado wanaitafuta miujiza. Wengi wanaenda kule ambapo kuna miujiza, kwa sababu wanaishi miaka 2000 ambayo imepita. Sisi wapendwa katika Kristo hatuhitaji kuona miujiza ndio tuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hatuhitaji miujiza ndio tuweze kuamini kwamba Yesu ana uwezo. Hatuhitaji muujiza wowote ndio tuamini kwamba Yesu ana uwezo wa kutupatia imani na wa kutupatia wokovu. Hatuhitaji. Na ndiyo sababu mtume wetu wa wilaya alipokuwa anatutumikia ametuambia kwamba sisi tathmini yetu inaweza kuwa nzuri zaidi kuliko wao, kwa sababu sisi tuna Agano la Kale, tuna vitabu vya Injili, tuna ushuhuda ambao mitume wa Yesu Kristo waliweza kutoa kumuhusu, na hivi tunaweza kumuelewa vizuri zaidi. Wapendwa akina kaka na dada katika Kristo, sisi tunaelewa kwamba na tunaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Tunaamini kwamba Yesu ni mapenzi yake kutupatia wokovu sisi wote, wanadamu wote, na hatuhitaji muujiza wowote ili tuweze kuamini hilo, kwa sababu tayari tunaelewa kila kitu, na Roho Mtakatifu anatusaidia, anatufunulia, hivi tunaelewa vizuri zaidi kualiko wao. Waliishia tu kwenye matendo, waliishia tu kwenye miujiza, lakini hawakumwamini. Nasi leo Yesu Kristo anafanya mengi katika maisha yetu, anafanya mengi katika mioyo yetu. Kama wanadamu walioishi zama zile, nasi pia tuna mahitaji, tuna shida, tuna changamoto tofauti tofauti. Wengine wetu hawana kazi, wengine tuna changamoto kwenye familia zetu, wengine hatuna hela. Yesu Kristo anatusaidia katika hayo yote, lakini hayo kwetu ni madogo. Kama ni kusikia hatusikii, anatusaidia. Kama ni kunena hatuwezi kunena, anatusaidia. Lakini hayo yote kwetu ni madogo, kwa sababu Yesu Kristo anataka tuweze kuwa warithi pamoja naye, kurithi ufalme wa Baba yetu wa mbinguni. Yesu Kristo anataka kutupatia uzima wa milele. Kwa hivyo tunachokitarajia ni kikubwa kuliko yale ambayo anatufanyia katika maisha yetu. Kwa hivyo ndiyo sababu sisi hatupendi, sio lazima tuombe ama tuhubiri kuhusu miujiza, kwa sababu muujiza ambao Yesu amefanya katika maisha yetu ni mkubwa zaidi kuliko miujiza wanaotafuta wengine. Hivyo sisi tuamini, tumwamini Yesu, tuamini kwamba ni mwana wa Mungu, tuamini kwamba anataka kutupatia wokovu, na wokovu huu sio kwa ajili yetu sisi peke yetu, lakini tuwaendee na wengine. Yeye alikaa na watenda dhambi, hivyo nasi twende tukashuhudie imani yetu kwao, twende tukatangaze injili ya Yesu Kristo kwao, ili na wao waweze kuwa na nafasi katika uzima wa milele. Amen.
Now, that is enough. We still have more visitors.
Sasa hiyo inatosha, bado tuna wageni wengi,
But we will stop it there.
lakini tutaishia hapa.
Dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
Jesus has healed us.
Yesu ametuponya,
He has removed, he has corrected our speech problems.
amerekebisha shida yetu ya kutoweza kuongea,
He has also corrected our hearing problem.
na pia amerekebisha kusikia kwetu.
He has done everything well.
Amefanya kila kitu vyema,
Just as it was written in the Old Testament.
kama vile ilivyoandikwa katika Agano la Kale.
When we read, we see it is fulfilled in the New Testament.
Tunaposoma tunaona kwamba inakamilishwa katika Agano Jipya.
So we have a big picture than the people of that time.
Hivyo tuna picha kubwa kuliko watu wa zama zile.
And the picture tells us, trust Jesus,
Na hii picha inatuambia kwamba mwamini Yesu, msikie Yesu,
obey Jesus, imitate him, become like him,
muige na uwe kama yeye,
love him with all your heart.
mpende kwa moyo wako wote, na tukifanya hivyo
And if we do that, he will give us eternal life.
atatupatia uzima wa milele.
Our hope is for eternal life in the kingdom of God
Tumaini letu ni uzima wa milele katika ufalme wa Mungu
and to dwell with God forever in the new creation.
na kuishi na Mungu katika umilele wote katika uumbaji mpya.
And today he provides us with the help that we may reach that goal.
Na leo anatupatia msaada tunaohitaji ili tuweze kulifikia lengo hili
By forgiving our sins,
kwa kutusamehea dhambi zetu.
he takes away a big burden from our soul.
Anaondoa mzigo mkubwa katika nafsi zetu.
Helps us to walk our life of faith in confidence.
Anatusaidia kutembea katika njia yetu ya wokovu kwa ujasiri.
And he gives us his body and blood.
Anatupatia mwili wake na damu yake,
That strengthens our inner man,
na hiyo inatia nguvu mtu wetu wa ndani na inatuandaa kwamba hata kama tutafariki
prepares us that even if we die, we have a guarantee of resurrection.
tuna hakikisho la ufufuo.
But he expects out of us,
Lakini anatutegemea
we should also grant grace to others.
kwamba tuwape neema wengine,
Those who have wronged us, forgive them.
wale ambao wametukosea wasamehe,
And then he forgives us too.
naye pia ataweza kutusamehe.
So in preparation for the forgiveness of sins
Hivyo ili kujiandaa kwa ajili ya msamaha wa dhambi
and the celebration of Holy Communion,
na tusherehekee ushirika mtakatifu,
we can sing our hymn of repentance.
tutaimba wimbo wetu wa toba.
Tidings
Sasa nawatangazia habari njema
in the name of our Lord Jesus Christ,
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
the Son of the living God.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Your sins are forgiven.
Dhambi zenu zimesamehewa,
The peace of the risen one
amani yaliyofufuka
abide with you.
iwe nanyi.
Amen.
Amen.
Dear Heavenly Father,
Baba yetu mpendwa wa mbinguni,
we thank you for forgiving us our sins.
tunakushukuru kwa vile umetusamehea dhambi zetu.
We thank you for your grace.
Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako.
We thank you for the sacrifice of Jesus Christ.
Tunakushukuru kwa dhabihu ya Yesu Kristo.
It is through the sacrifice of Jesus
Ni kupitia dhabihu hii ya Yesu Kristo
that a way has been created for us.
kwamba njia imeweza kutengenezwa kwa ajili yetu.
We can come close to you and have fellowship with you.
Tunaweza kukaribia na kuwa na ushirika nao.
We thank you for the activity of the Holy Spirit,
Tunakushukuru kwa kazi ya Roho Mtakatifu
who teaches us what God expects from us,
anayetufundisha kile ambacho Mungu anatarajia kutoka kwetu,
shows us the way in which we should walk,
anatuonyesha njia tunaofaa kuifuata
that we can become more and more like Jesus.
ili tuweze kuwa zaidi na zaidi kama Yesu.
We thank you for the apostle ministry.
Tunakushukuru kwa ajili ya utumishi wa utume.
Many are being reconciled with God
Wengi wanapatanishwa na Mungu
through the activity of the Holy Spirit and the apostle ministry.
kupitia kazi ya Roho Mtakatifu na utumishi wa mtume.
Father, bless the apostle who serves in this area
Baba wetu, bariki mtume anayekutumikia hapa
and all the brothers and sisters who stand with him,
na kina kaka na dada wote wanaosimama naye, wanaosaidia kazi yake.
who support his work. Bless their families, bless their businesses, and everything they do, the hand of blessing be upon them.
Bariki familia zao, bariki biashara zao na chochote wanachofanya, mkono wako wa baraka uweze kuwa juu yao.
And we pray this in Jesus' name.
Naomba haya yote katika jina la Yesu.
Amen. We shall now celebrate Holy Communion.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu.
The Lord's table is prepared.
Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa.
In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit,
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
I consecrate bread and wine for Holy Communion
ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu,
and lay thereupon the one brought eternally valid sacrifice of Jesus Christ.
nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo.
For the Lord took bread and wine,
Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai, akashukuru akisema,
gave thanks and said, "This is my body which is broken for you.
huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu.
This is my blood of the new covenant,
Hii ndiyo damu yangu ya agano jipya
given for many for the remission of sins.
iliyomwagika kwa ajili na ondoleo la dhambi za wengi.
Eat and drink.
Kuleni na kunyweni,
Do this in remembrance of me.
fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
For as often as you eat this bread and drink this wine, proclaim the Lord's death
Maana kila mnapoula mkate huu na kuinywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo.
till he comes." Amen.
Amen.
Body and blood of the Amen.
Kwa sababu tunaye siku ya leo, atatoa huduma hiyo kwa ajili ya ndugu zetu wapendwa waliotangulia kwenye mbingu ya Mungu. Watakuwepo hapa watu wawili ambao ni makasisi wa wilaya wawili ambao watakuja hapa mbele. Hawa tayari wameshashiriki ushirika mtakatifu, lakini kwa mara hii ya pili wanaposhiriki wanashiriki kwa niaba ya roho za ndugu zetu walioingia kwenye mbingu ya wafu. Hawa wanakuwa ni vyombo tu kwa ajili ya roho za ndugu zetu. Wanaposhiriki hawa roho za ndugu zetu washiriki kupitia kwa hawa au kwa mitume hawa. Ni kweli ni vigumu kuamini, lakini kama hujaamini wewe endelea kuamini tu, kwa sababu mambo hayo utaelewa baadaye. Swala kuwa imani iwe ya kwanza. Kila yanayotokea katika dunia hii, wale waaminifu wanapumzika sehemu njema, lakini kila Jumapili tunatoa mwaliko kwa ajili ya roho za ndugu zetu. Na sisi tunapoingia kwenye miili ya wafu tutaalikwa hivyo hivyo kama tunavyoalika ndugu zetu waliotangulia kule. Haya tutaelewa baadaye, lakini jambo kubwa ni kuamini tu. Kwa hiyo kwa ajili ya maandalizi hayo, naomba kwaya tuimbie wimbo.
Tazama niko mlangoni.
Na hivi sasa tunawageukia kina kaka na dada
All who are invited here by the Lord Jesus Christ,
na wote ambao mmealikwa hapa na Bwana wetu Yesu Kristo,
all who have the right to partake of Holy Communion,
wote ambao mlio na haki ya kusherehekea ushirika mtakatifu
who have prepared yourself for Holy Communion,
na wale ambao mmejiandaa kwa ajili ya ushirika mtakatifu
want to be part of this celebration.
na mngetaka kuwa sehemu ya sherehe hii,
Come and receive that which I lay in the hands and in the hearts of these two servants of God.
njooni na mpokee kile ambacho nitaweka katika mioyo na mikono ya watumishi hao wawili wa Mungu.
The body and the blood of Jesus,
Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yenu, kwa furaha yenu, kwa wokovu wenu
given for you, for your joy, for your salvation, and for your eternal fellowship in the kingdom of God.
na kwa ushirika wenu wa milele na Mungu.
Amen.
Amen.
We can now close the divine service.
Sasa tunaweza kufunga ibada takatifu kwa sala.
Dear Heavenly Father,
Baba wetu mpendwa uliye mbinguni,
once again we come to you at this time
mara nyingine tena twaja mbele zako muda huu
to bring to you our thanks and our praise.
kuleta shukrani zetu na sifa zetu.
You have been speaking to us.
Umenena nasi,
You allowed us to have fellowship with you
umetukubalia kuwa na ushirika pamoja nawe
and to have fellowship with the brothers and sisters.
na kuwa na ushirika na kina kaka na dada.
And now time has come, we want to depart from here.
Sasa muda wa kuondoka kutoka hapa umefika.
We ask for angel protection.
Naomba kwa ajili ya ulinzi na huduma malaika.
As the children travel in the various directions,
Wakati ambapo watoto wako wanasafiri kuelekea maeneo mbalimbali,
let your angels be with them,
walia malaika wako kuwa pamoja nao,
and let the Holy Spirit protect them from any attacks of the evil one.
walia Roho Mtakatifu kuweza kuwalinda kutokana na yule mwovu.
We have brought you our offerings.
Tumekuletea sadaka zetu,
Please accept our offerings
tafadhali zikubali sadaka zetu
and grant us your blessings.
na utupe baraka zako.
Provide healing to those who are sick in their bodies.
Wale wanaohitaji uponyaji, Baba mapenzi, wabariki nao.
Provide a supernatural help to those who are going through tribulation.
Wape wale wanaopitia changamoto mbalimbali msaada wako wa ajabu,
Those who have to live with various burdens in their bodies,
na wale ambao wanalazimika kuishi na shida mbalimbali katika miili yao
in their private lives, please grant them your help.
na katika maisha yao, tafadhali wape msaada wako.
We are completely surrendered to you, Father,
Na sasa tumejikabidhi kwako Baba kabisa,
that you may direct our lives
ili uweze kuongoza maisha yetu,
so that in whatever we do, we are pleasing to you.
ili chochote tunachokifanya kiweze kuwa kinakupendeza.
Lord, remember the apostles and bishops who are traveling to Dar es Salaam tomorrow.
Hivi sasa tunawakumbuka mitume na maaskofu wanaosafiri kuja hapa Dar es Salaam kesho,
Grant them journey mercies
wape ulinzi njiani.
and remember also their families.
Nakumbuka pia familia zao.
Cover the entire congregation with your love and protection,
Funika kusanyiko lote na upendo wako na ulinzi wako, sasa na hata siku zijazo.
now and in the coming days. We pray this in Jesus' name.
Naomba haya yote katika jina la Yesu.
Amen. The grace of our Lord Jesus Christ
Neema ya Bwana Yesu Kristo
and the love of God and the communion of the Holy Spirit
na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu
be with you all.
uwe nanyi nyote.
Amen.
Tulikuwa tunaenda, tulikuwa tumeingia kwa mood ya kwenda. Si niimbe tu ya Mungu. Twende. Thank you.
Asante.
It's been nice serving you here today.
Imekuwa vizuri kuwatumikia hapa leo,
Brought me great joy serving.
imenipatia furaha kubwa kuwatumikia,
And I know it was possible because of your prayers.
na ninajua kwamba imewezekana kwa sababu ya sala zenu.